Ya Jumamosi, yani ni kesho ya Novemba 22, kutakuwa na mchezo wa kimataifa wa mpira wa miguu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika CAF ya Young Africans ya Tanzania dhidi ya AS FAR Rabat kutoka nchini Morocco, ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia saa 10 kamili jioni. Katika kuelekea mchezo huo, timu ya Yanga leo hii ikafanya mazungumzo na waandishi wa habari katika ukumbi wa uwanja wa Amani Complex visiwani hapa Zanzibar.
Sorry? Now you listen me? Habari za asubuhi. Well, for tomorrow is the first match in the group. I think everybody thought that is the death group with four strongest clubs in Africa. Three of them already champion, and we with the desire to one day become champion too. So FAR Rabat is a strong club with a team who are developed a lot in the last two seasons. I know very well, I follow Coach Alexandre Santos. I know very well him, he's a very good coach. And he worked 1 year developing the team. They have a very balanced team in all sectors. But we also intend to continue our good shape, our good moment. And we believe tomorrow with our supporters here in Zanzibar, tremendous for me to watch that power they give to us. So yes, I believe in the wonderful scenario tomorrow with all supporters and all commitment from our team, we are able to conquer the first win.
Thank you, Coach. And I will just pose the same question to you, Dixon, just from a player's side. How are you guys feeling ahead of the game tomorrow?
Ziko baadhi ya mechi pia za kimataifa ambazo tushacheza katika ardhi hii, na naamini kwamba wananchi wapo kote na vibe lake pia huwaga sehemu yote tunapocheza basi linakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tupo tu tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunachoamini wananchi watajitokeza kwa wingi kuja kutupa sapoti na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kwanza kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini timu kubwa inachotakiwa ni kupata matokeo, haijalishi imekuwa katika situation gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kuweza kupata matokeo mazuri. Nachoamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Thank you. Do we have any other questions?
Kwanza kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini timu kubwa inachotakiwa ni kupata matokeo, haijalishi imekuwa katika situation gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kuweza kupata matokeo mazuri. Nachoamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Thank you. Do we have any other questions?
Good morning, everyone. Nice to be here. It's my first time in Zanzibar, not in Tanzania, but in Zanzibar is the first time. We are very delighted to be here to prepare the first game, our first game of stage group. Our expectation is a very difficult game because every time in Champions League are the best teams of Africa, and every games are very difficult. Tomorrow will be hard because, of course, a very strong team. We will face a very strong team, the best team of Tanzania in the last years. The weather it will be difficult to hard, very hard adaptation to our players to this kind of weather. But it's What it is is football, and we have to adapt and we have to go forward and to play the best we can, and our best game, our best way to face Young Africans is to play better than them, or is to fight more than them, is to fight and to face eyes to the eyes, and we have to do it. Of course, as my colleague and friend Pedro Gonçalves told, for sure, it's very important to start well, to start with a victory, but the both teams for sure will play to start the stage group winning. We know it's very difficult for both of teams because the both of teams want the best stage group to go in front, but we are in the first game, and as usual we face every kind of teams with the same idea. The idea is to win every games. Now we are here to face Young Africans and to be better than them, but we know it will be very difficult because they are strong. They are very strong team. They are, as I said, the best team of Tanzania. Last two seasons in Champions League was very good performance. But as I said, and I think as you know, our team plays every time to win, every time to be better than the opponent, regardless the opponent, regardless the difficulties, regardless the weather, regardless everything can happen during the game. We are here to be our team, to be our usual team that we want to win, because we need to win as Young Africans. Everybody wants to win the first game. Everybody wants to win the games of Champions League, and for sure will be a very tough game, but will be also a very intensity game and a very demanding game. And I hope we could, in the end of the game, be proud of us and start with a victory for sure. But let's see, we are ready to do the maximum and do the best to get our goals and leave Zanzibar with a very good result.
Thank you, Coach. Eunice, I'm just going to pose.
For sure, the first game on each competition is the most important for us and for Young African. It's an important game to be actor and to lead the group. Donc we have ambition to do better than last year in this competition, and therefore it's a game important. And we know also we have a tough group with four great teams. Donc each game it will be difficult, and it start tomorrow with a big team of Tanzania, Young African. Donc yes, like said the coach, the first game is important, and we prepare good and we train good to do a good game tomorrow and to start good this competition.
Thank you, Coach. Thank you, Eunice. We're now going to open the floor for questions. Please raise.
Wakati mkutano huo ukijiri, nalo jeshi la polisi Zanzibar likaelezea jinsi lilivyojipanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha ulinzi kabla, wakati na baada ya mchezo huo.
Leo tumeitana kidogo kwa ajili ya kuongea jambo muhimu katika nchi yetu. Ni heshima ambayo Yanga wametupatia jiji la Zanzibar kwa kuchagua uwanja wetu wa New Amaan Complex kwa uwanja watakaotumia katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Labda tu niseme kwamba tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu 2025 tutakuwa na mechi kubwa ambayo ni kati ya timu ya Yanga Africans ya Tanzania na timu ya AS FAR Rabat ya Morocco. Mechi hii itafanyika katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ni mechi ambayo inahusiana na ligi ya mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo ni ligi kubwa, ndio ligi kubwa kabisa. Kwa bahati nzuri inachezwa hapa kwetu, na ni mara nyingine tena ambayo jiji letu linapata heshima hii kwa sababu ya kuwa na uwanja wa kisasa hapa, uwanja bora. Kwa hiyo nataka ni kupitia kwenu niwajulishe wananchi wa jiji la Zanzibar, lakini wananchi kutoka maeneo mbalimbali, wapenzi wa soka Afrika Mashariki, Morocco na maeneo mengine duniani, kwamba tuwakaribishe sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, tuwakaribishe tarehe hiyo 22 hapa katika jiji la Zanzibar. Ni jiji ambalo ni tulivu, limetulia. Kwa hiyo mechi kubwa hii itachezwa katika mji ambao ni mtulivu sana, mji ambao una amani ya kutosha. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba ulinzi utakuwa mkali, na mechi hiyo itaanza saa 10, lakini kiusalama milango itafunguliwa saa 5 kesho. Kwa hiyo kuanzia saa 5 wananchi watapata nafasi ya kuingia kwenye uwanja, lakini wananchi watakaoingia ni wale ambao wana uhalali wa kuingia pale kwa ajili ya kushuhudia shindano hili kubwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba uwe una tiketi yako inayokuruhusu kuingia, lakini usiingie na kitu chochote ambacho kitahatarisha usalama pale ndani. Basi ukiwa na sifa hizo mbili kubwa, uwe umetoka sehemu yote duniani, utaingia kwenye uwanja na utashuhudia pambano hili. Na niseme tu kwamba ili sasa mambo yaende vizuri, tutakuwa na askari wa kutosha, wa kutosha kabisa kabisa, kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo wa kutosha. Jiji liko shwari, limetulia, nafikiri watu wote walioko hapa wanaona, lakini kwa sababu za kiusalama tutaimarisha vizuri. Tunajua mashindano haya yana mihemko, kwa hiyo watu wana mihemko. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ndani ya uwanja, nje ya uwanja, tutakuwa na askari wa kutosha waliovaa uniform na walioko kiraia. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi watakaoingia pale, watu wote wapenzi wa soka, kwamba watakuwa salama kwa maana ya uhai wao, uzima wao, lakini na mali zao, vyote tutavilinda ipasavyo. Jeshi la polisi litashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na kwa sababu ni mechi kubwa, ziko barabara tutafunga hii barabara kubwa ya kwenda kutoka huku mjini kwenda kule Amani, ile upande ambao huko upande wa uwanjani itafungwa ile, na safari tutafunga ile moja tu, tutaifunga ile ili kuwe na urahisi, kuwe na nafasi kubwa, eneo kubwa la kutosha kwa ajili ya wananchi kuingia, kuhakikiwa, kupekuliwa, kuonekana. Maana upekuzi utakuwa mkali kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ni kubwa, tunataka usalama uwe mkubwa. Kwa hiyo eneo lile tutafunga hiyo barabara moja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wakikuta ile beria iko pale waiheshimu. Najua Wazanzibari, wananchi watu wanaokuja kwenye soka pale ni wastaarabu. Hatujapata changamoto yoyote ya watu kukataa hilo.
Na wito hapa ukatolewa kwa madereva wa vyombo vya moto.
Lakini la pili nitoe wito kwa madereva magari. Hakikisha kwamba gari ambalo linabeba watu kwenda pale ni ile ambalo lina uhalali wa kufanya hivyo. Wasitumie maroli kubeba wananchi kuwapeleka pale. Na wale madereva wawe wastaarabu, waendeshe magari vizuri ili tuhakikishe kwamba mtu yote anayetaka kwenda pale anafika salama. Jambo lingine ni kwamba tiketi zinauzwa, watu wanunue tiketi. Mtu asitarajie kwenda pale. Nafikiri taarifa zishafika kule, mshaongea na waandishi na watu wa Yanga, watu wa Kafu, ZFF. Kwa hiyo taratibu zile walizotoa ndio taratibu ambazo jeshi la polisi litasimamia. Muhimu zaidi kwa kweli ni kuhakikishia tu kwamba kutakuwa na amani na utulivu. Na niwatake wananchi, tumeona mashindano yaliyopita yale ya Chani kule Nairobi, vijana kule waliokuwa ndani ya uwanja ule walipatwa na jaziba wakataka kufanya vurugu pale ndani ya uwanja. Niwatake wananchi, ukiona dalili za mtu yoyote ndani ya uwanja au nje ya uwanja anataka kuleta matendo ambayo sio sawa, tujulishe haraka. Tutakuwa wengi, tutaona vyombo vingi vipo, lakini wewe mwananchi mpenda soka ambaye unafurahia soka, ukiona mtu yoyote ana dalili za kufanya kitendo ambacho sio sahihi, pale refa atachezesha mpira, yeye ndo anayeaminiwa, maamuzi yake akiyatoa, hata kama hujayafurahia, tulia. Tulia, maanake ukileta vurugu, fujo itakuletea shida. Kwa hiyo niombe wananchi watulie kama ambavyo mashindano mengine wametulia. Najua Tanzania, Zanzibar ni wastaarabu, wana uzoefu wa mashindano haya makubwa. Kwa hiyo tukiwa watulivu, niwahakikishie kwamba tutatoka salama na hakuna atakayeibiwa kitu chake. Uzoefu unaonyesha hivyo. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie tu kwamba usalama upo wa kutosha kama nilivyosema, na jiji limetulia, watu waje.
Ni hayo ndiyo yaliyojiri katika viwanja vya michezo Zanzibar. Kila laheri Yanga kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi sports lady wako Subira Salum.